Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, karibuni tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Tupo katika kipindi cha Kwaresma kinachoendelea, na tafakari hii inalenga Jumapili ya tatu ya Kwaresma. Karibuni tusikilize masomo yanayotuongoza.
Somo la kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza hadi aya ya 17. Mungu alinena maneno haya yote akasema, Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Wewe Bwana ndiwe mtakatifu wa Mungu. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Wewe Bwana ndiwe mtakatifu wa Mungu. Kiitikio. Maagizo ya Bwana ni ya adili, huufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Wewe Bwana ndiwe mtakatifu wa Mungu. Kiitikio. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa.
Wewe Bwana ndiwe mtakatifu wa Mungu. Kiitikio. Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Wewe Bwana ndiwe mtakatifu wa Mungu. Kiitikio.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya 22 hadi ya 25. Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi, bali kwao waitwao, Wayahudi kwa Wayunani, ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Neno la Bwana. Shangilio. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie, bali awe na uzima wa milele. Hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie, bali awe na uzima wa milele.
Somo la Injili linatoka Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya 13 mpaka 25. Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe. Akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuoneshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku ya tatu nitalisimamisha. Basi ya Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilonena Yesu. Basi alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu ya wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizofanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyo ndani ya mwanadamu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wana taifa la Mungu, tafakari hii nitalenga kwa ufupi kabisa somo la kwanza ambalo nitaliunganisha na somo la Injili.
Tupo katika Jumapili ya tatu ya Kwaresma. Kwaresma, kipindi cha toba, kumrudia Mwenyezi Mungu. Tunaendelea kualikwa katika kipindi hiki kusali sana, kufanya toba, kufanya matendo mazuri ya huruma na kumrudia Mwenyezi Mungu. Kituo cha kwanza chetu cha Kwaresma au Jumapili ya kwanza ya Kwaresma, tulimwona Yesu jangwani akijaribiwa na Ibilisi na akashinda vishawishi, hakutenda dhambi yoyote. Kituo cha pili, Yesu akageuka sura pale mlimani Tabor, hiyo Jumapili ya pili, kuwaonesha wanafunzi wake kwamba atapata utukufu, kwa sababu alipowaambia kwamba atateswa, kufa na kufuka, hawakuweza kumwelewa. Anawaonyesha utukufu wa mbinguni na wao wanafurahia sana. Kumbe anawaonyesha kwamba ni katika mateso tutapata utukufu. Sasa somo Jumapili hii ya tatu ya Kwaresma na yenyewe inatupatia mambo mazuri kabisa, na tuseme kwamba hiki ndicho kituo chetu cha tatu katika safari hii ya Kwaresma. Kama nilivyosema na mlivyosikia vizuri, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 limeongelea juu ya amri 10 za Mwenyezi Mungu walizopewa Wayahudi. Amri hizo alipewa Musa na ziliandikwa kwenye mbao. Na hizo amri za Mungu walizihifadhi vizuri zile mbao au mawe ambayo ziliandikwa zile amri 10 za Mungu. Na hata walipokuwa nasafiri, tangu walipopewa hizo amri jangwani, wamesafiri wakizihifadhi kwa heshima kubwa sana, wakizihifadhi vizuri sana. Na hata walipofika kwenye ile nchi yao ya ahadi, walipojenga hekalu, waliziweka humo hekaluni, na waliziweka katika sehemu ambayo wanaita patakatifu, mahali patakatifu penye utakatifu mkubwa sana. Kumbe ilikuwa sehemu ya pekee kwenye hema, kwenye hekalu, ambapo hakuruhusiwa mtu yoyote kufika isipokuwa kuhani wa hekalu lile la Yerusalemu. Na kimsingi hata yule kuhani wa hekalu la Yerusalemu alifika eneo hilo takatifu, mahali patakatifu pa patakatifu, mara moja na mwenyewe kwa mwaka. Kumbe waliheshimu sana, na ndiyo maana ile hekalu la Yerusalemu lilikuwa ni hekalu la pekee kabisa lililojengwa na Mfalme Solomoni. Kumbe kila mwaka Wayahudi walipashwa waje kutoka sehemu mbalimbali walizokuwepo, sehemu mbalimbali za dunia, lakini wakati ni wazi walikuwa hawajasambaa sana kama sasa hivi dunia nzima Wayahudi, ili waje Yerusalemu kufanya sherehe ya Pasaka ambayo kila mwaka wanaisherekea kukumbuka kukombolewa kwao utumwani Misri. Kumbe katika hekalu hilo walikuja, na hekalu hilo kwao ilikuwa ni uwepo wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Sasa hilo hekalu la Solomoni lilikuja kuvunjwa, na baadaye walipotoka utumwani Misri, Ezra na Nehemia walisimamia ujenzi wa hekalu lingine, lakini lenyewe lilikuja kuvunjwa. Na hekalu sasa ile ambayo limeongelewa kwenye somo hili la Injili ya Yohane sura ya pili, alikuwa amelifanyia matengenezo mapya Herode, yule anaitwa Herode Mkuu, ambaye kimsingi alikuwa kiongozi mkatili, pamoja na kwamba anaitwa Herode Mkuu. Huyu ndiye aliyewaua watoto wa kwanza Yesu alipokuwa amezaliwa, alikuwa mtawala. Na yeye alipanua akalitia nakshi maua mazuri mpaka likapendeza sana, kiasi kwamba kwa maajabu ya ulimwengu wakati huo, hilo jengo la hekalu la Yerusalemu na lenyewe lilionekana ni jengo moja zuri sana. Na alipolipanua na kulifanyia matengenezo, liliwekwa sehemu fulani ambayo Herode aliwalenga watu ambao si Wayahudi, yani watu wa mataifa, ambao pengine wale waliona kwamba Mungu wa Wayahudi ni Mungu safi, ni Mungu wa kweli, twende na sisi kumwabudu. Ila hapo, kwa hiyo aliongeza kisehemu hicho cha watu wa mataifa, ila Wayahudi wenyewe walikuwa na sehemu yao. Ni wazi ilikuwa na sehemu nyingine, kwa mfano ya wanawake, sehemu ya patakatifu pa watakatifu, sehemu hizo zote. Sasa Yesu tunamuona ameingia hekaluni, anawafukuza hao wafanyabiashara. Na hapo tumeambiwa kulikuwa na wafanyabiashara kwanza wanaovunja fedha au wanaobadilisha fedha, Lakini wakiwa na meza zao pale. Alafu kitu cha pili, kulikuwa na mauzo ya njiwa, kondoo na ng'ombe. Sasa hivyo vitu vilikuwepo kwa sababu gani? Tuanze na wale wanaobadilisha fedha. Pale hekaluni, kwanza Myahudi alipokuwa anakuja ilibidi atoe sadaka ya hekalu, au kwa lugha ya kigeni temple tax kwa Kiingereza. Kumbe ilikuwa utoe kama kodi fulani kwa ajili ya hekalu. Na hiyo pesa ambayo ilikuwa inatumika sio pesa kwa mfano iliyokuwa inatumika sehemu nyingine nje ya Yerusalemu. Ile nyingine ilikuwa ni ya Kirumi, ina kichwa pale kwenye sarafu hiyo cha Kaisari. Hiyo isingeweza kutumika hekaluni kwa sababu kwanza Wayahudi walichukia kumwona Kaisari kichwa chake kwenye sarafu hiyo kuitumia kwenye hekalu la Mungu. Kwa kulikuwa na sarafu maalum inayotumika hekaluni. Kumbe ilibidi kama wewe ulikuwa unatoka nje ya Yerusalemu, nchi zingine, mahali pengine, una pesa ya huko, uje ufike pale ubadilishe upate fedha inayotumika hekaluni. Kwa wafanyabiashara wa pesa hiyo walitumika kutoa huduma hiyo, kubadilisha fedha. Kitu cha pili, je, njiwa, kondoo na ng'ombe walikuwa ni kwa ajili gani? Hao wanyama pamoja na ndege walitumika kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu, na ilikuwa sadaka ya kuteketezwa. Kumbe na humo hekaluni kulikuwa na eneo la kutolea sadaka wanyama hao. Sasa wale wanyama walikuwa wanaandaliwa, na pengine ungelikuwa unatoka mbali na Yerusalemu, ungelikuja labda useme usafiri na mnyama wako, labda angeweza kuvunjika mguu au akaugua. Na pale hekaluni ulipaswa utoe mnyama au njiwa ambaye hana waa lolote, yani yuko safi kabisa, kumtolea Mwenyezi Mungu, Mungu wa kweli, Mungu wa Kiyahudi, Mungu aliye mmoja. Kwa sasa wale wafanya biashara waliweka wanyama hao eneo hilo kuwasaidia wale watu hasa wanaotoka mbali waweze kupata huduma ya wanyama safi wasio na doa, wasio na waa, ambao wanatolewa pale hekaluni. Kumbe kimsingi wale wabadilisha fedha au bureau de change ya sasa hivi tuite, wale waliokuwa nauza wanyama na njiwa walikuwa wanafanya kitu kilicho halali na kizuri kwa ajili ya kutoa huduma kwa ajili ya mahujaji waliokuwa wanatoka sehemu mbalimbali za dunia. Swali ni kwamba kwa nini Yesu alikasirika? Wataalamu wa Biblia walio wengi wanakubaliana kwamba Yesu alikasirika kwa sababu moja hasa, kwamba ni eneo lipi walifanya biashara hiyo. Si kwamba biashara hiyo Yesu hakuipenda, ilikuwa ni huduma nzuri. Kumbe wataalamu wa Biblia wanakubali kwamba hasa eneo waliofanyia shughuli hizo, eneo waliofanyia shughuli hizo ni eneo la watu wa mataifa. Ndio ninayosema kwamba yule Herode mkuu aliongeza kwa wale watu ambao ni wa mataifa watakaopenda kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu na walikuwepo. Sasa fikiria wewe ungelikuwa unasali mfano kanisani, alafu eneo hilo wanauza, wanafanya biashara, nadhani usingeweza kufanya kazi vizuri. Fikiria ni kama huko sokoni biashara inaendelea, alafu unakuja kusali. Hicho kitu ndicho kilimkasirisha Bwana wetu Yesu Kristo, kwa akasema alisafishe hilo hekalu. Tunajifunza nini katika sehemu hiyo ya kwanza? Sehemu ya kwanza inatufundisha kwamba kweli hata makanisa yetu sasa hivi ni mahali pa sala, ni mahali pa kukutana na Mwenyezi Mungu. Kumbe heshima kwa kanisa, makanisa yetu ni mahali pa kukutana na Mwenyezi Mungu. Tunao wajibu wa kwenda kusali vizuri bila fujo na kwa heshima kubwa, kwa sababu makanisa tunayosali ni uwepo mwa Mwenyezi Mungu, na ndipo tunapokutana na Mwenyezi Mungu, na ndipo tunatolea sadaka ya misa takatifu ambayo ni sala kubwa kabisa kuliko yote. Kumbe ningependa kutoa wito waamini, tuendelee kuheshimu kanisa. Wakati mwingine siku hizi unakuta pengine hatuvai mavazi ambayo ni mazuri sana. Mtu mwingine anavaa mavazi kana kwamba anaenda harusini au anaenda disco. Kumekuwa na malalamiko makubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi tuheshimu kanisa, mavazi mazuri. Uje kanisani unakuja kusali, mavazi mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile hata ukaaji tukae kwa heshima, tusiwe chanzo cha kuwafanya watu wasali vizuri. Lakini vile vile tunapotoka nyumbani kabisa tuje tukijua kwamba tunaenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile kwa mfano makanisa yetu hata kutoa heshima kwa Yesu wa Ekaristi ambayo Yale makanisa ambayo yana tabernakulo, taa inawaka pale, uwepo wa Mwenyezi Mungu, kuna Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo heshima kwa hekalu, makanisa yetu, kwa sababu ni uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lakini niende tena kitu cha pili ambacho Yesu amekiongelea hapa walipomuuliza kwamba ni ishara gani unatuonesha unapotenda haya, akasema livunje hekalu hili na mimi nitalijenga au nitalisimamisha kwa siku tatu. Wakashangaa, hekalu hili limejengwa kwa muda wa miaka 46 na wewe unasema kwamba utalijenga kulisimamisha kwa siku tatu. Hilo hekalu, ikumbuke kama alivyosema, lilifanyiwa ukarabati na Herode. Hata alipokufa ukarabati uliendelea, ilikuwa imeshachukua miaka 46. Kwa wao walibaki kwenye hatua hiyo ya kuliona hekalu lile kwamba ndiyo uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lakini Yesu sasa alikuwa anawahamisha kwenda hatua ya pili, kwamba yeye mwenyewe ndiyo hekalu la Mungu, yeye mwenyewe ni Mungu. Kwa alitaka wahame wasibaki pale tu kwamba hekalu ndio uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kumbe hilo hawakulifahamu, hata mitume wake walikuja kulifahamu baadaye. Na hii inatuonyesha kwamba umungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ni binadamu lakini ni Mungu. Ndiyo maana hata tunapompokea wakati wa Ekaristi Takatifu tunampokea Yesu mwenyewe, Mungu wa kweli. Lakini kitu cha tatu nimalizie kwa kusema hivi: miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu kadiri ya barua ya Mtume Paulo, barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 6 mstari wa 19. Paulo alikuwa anawaambia Wakorinto kwamba wasitumie miili yao kwa zinaa, wasichafue miili yetu. Wakati mwingine tunaitumia kutenda dhambi mbalimbali. Macho yanatufanya tuone tutende ubaya, labda viungo vyetu vya mwili tuvitumie vibaya, pengine tunatenda makosa mbalimbali. Ni mwaliko sasa katika kipindi hiki cha Kwaresma na sisi kusafisha hili hekalu la Roho Mtakatifu. Tulipobatizwa tukapakwa mafuta matakatifu, tukapokea Ekaristi Takatifu, tukapata kipaimara. Paulo anasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Je, katika kipindi cha Kwaresma wewe umesafisha tayari hekalu lako au bado unasubiri? Tuendelee na sisi kusafisha mahekalu yetu haya, tuwe safi kusudi tuweze kusherehekea sikukuu ya Pasaka inayokuja tukiwa katika hali nzuri. Tuendelee kuombeana ili tuendelee kufanya toba ya kweli. Nikutakie neema na baraka katika kipindi tunachoendelea nacho cha Kwaresma.